Tutafika kule. Wacha tuanzie, yani mianzo yako.
Yes.
Ilikuwaje ukilelewa, umezaliwa katika mazingira aina gani?
Nimezaliwa katika mazingira ya utumishi. Baba yangu ni mchungaji, sasa hivi ni askofu.
Mm. Aha. Mm.
Yes, mama ni mchungaji. Nimezaliwa katika maisha ya utumishi, lakini yale maisha ya utumishi ya zamani haikuwa kama sasa hivi.
Naam. Mm. Tofauti kabisa.
Sasa hivi watu bwana, watu unajipendelea wewe kama wewe.
Ehe.
Wakenya tunasema unacheza kama wewe.
Ah, ndo hivyo sasa.
Umeona? Lakini sasa zamani haikuwa unacheza kama wewe, unacheza kama wao, so unachezesha wao.
Mm. Tofauti. Bas. Ehe.
Sasa baba, ile huduma ya uchungaji ilikuwa haipandwi sana kwa mchungaji.
Mm.
So mchungaji kazi yake ilikuwa akae ahubiri neno, apate kama ni chakula kimekuja, ndio hivyo.
Ndo hivyo.
Maana hata fungu la kumi zamani ilikuwa ni mahindi, nini hivi, kuku, haya mayai, utama.
Naam. Kweli? Kuku. Mm. Ehe.
Si unajua mtama ule, ulezi, muogo, hiyo ndio ilikuwa fungu la kumi.
Najua mtama kabisa, mihogo. Mm. Kweli.
Sasa ukiona mtu kameleta bahasha, ukiangalia ndani utachoka.
Ah. Tofauti sana.
So ilikuwa tofauti. Kwa hiyo maisha hayakuwa mazuri vile.
Mm. Naam.
Tumelelewa kwenye maisha ya kustruggle sana na kumtegemea Mungu.
Mm. Mungu kweli.
Lakini tunamshukuru Mungu maana sisi wote katika familia ninavyozungumza leo, sisi wote ni watumishi.
Wow.
Mimi ni mchungaji, ndugu yangu mkubwa ni mchungaji, dadangu mkubwa ni mchungaji.
Ehe. Ehe. Wow.
Sasa tunamshukuru Mungu maana Mungu ameendelea kuweka hilo jambo ndani yetu.
Naam.
Kwa hiyo haikuwa maisha mazuri sana, na ndio pale mimi ikafika mahali nilitoka nyumbani.
Ehe.
Sasa kutoka kwangu nyumbani si kutoka kwa sababu ya uzuri tu. Actually mimi sikumaliza shule.
Mm. Aha.
Sikumaliza shule, ilibidi nitoke shule kwa sababu nilikuwa nimeanza mziki nikiwa darasa la pili.
Okay. Ah,
Kwa kuja kufika darasa la tatu nilikuwa napiga mziki kinanda, ile keyboard.
keyboard kabisa
Nilikuwa nikiishika hivi.
ukiwa class 3.
Class 3 napiga hiyo kinanda, hata mchungaji kama amesimama pale itabidi tukimaliza mkutano anitafute.
Ala. Ehe.
Sasa mchungaji mmoja akanichukua akanipeleka Uganda.
Wow. Mm. Ehe. Umri huo mdogo.
Nikaenda Uganda nikiwa mdogo. Nikaenda Uganda nikakaa kule miezi mitatu.
Mm.
Nikaa napiga kinanda pale ninaimba, napiga kinanda ninaimba. Nikakaa miezi mitatu.
Lakini pale kizungu kimombo kinakupiga chenga.
Wewe, yani nakwambia, ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nikiachwa na dada mmoja pale, maana nilikuwa kwa mchungaji.
Mm.
Huyo mfanyakazi tulikuwa tukiachwa na yeye pale.
Mhm.
Sijui namna ya kuomba maji ya kunywa. Sijui namna ya kuomba labda ni bafuni ninaenda na maji ya kwaje.
Ehe.
So inabidi nitumie ishara. You nafanya kama alafu naomba maji ya kunywa sasa naonyesha vidole namna hii. Oh,
Eh, eh, hata wote hujui kusema.
Because sijui hata water, sijui can you help me some water, I don't know.
Eh, eh,
Maji ya kuoga inabidi nionyeshe ishara. So ilikuwa ikifika kwenye kipindi labda nahitaji vitu vya muhimu sana, ninanyamaza mpaka mchungaji aje.
eh. Mm. Aje.
Maana mchungaji ndiye alikuwa anaelewa Kiswahili peke yake. Kwa ilikuwa shughuli ilikuwa ngumu sana.
Ah. Eh.
Lakini namshukuru Mungu, Waganda walinipokea vizuri, maana unajua ukiwa na kitu Mungu anaweza akakusogeza mahali ambako hata wewe ukikaa unajiuliza ni mimi ama ni mfano ama ni kimvuli changu, labda mpaka ujiguseguse damu inatembea ama nimeganda ndugu yangu.
Mm. Ama ni mtu mwingine. Ehe. Ama vipi? Ehe.
So ikawa nikafanya huduma kule, baadaye nikarudi. Nilipokuwa narudi nikapitia Nairobi.
Okay.
Sasa mchungaji mmoja ambaye alikuwa rafiki ya mchungaji mahali nilikuwa sasa, unajua nilitokea Hispania nikiwa pale Migori pale, maana nilikuwa nimeshakuja kutoka Tanzania, nimekuja pale Hispania.
Mhm. Ehe. Umeingia Uganda? Aha.
Sasa yule mchungaji akawa amempigia mchungaji mmoja hapa Nairobi. Huyu mchungaji akanipokea, lengo lake ni kunipandisha gari ili gari la kunifikisha pale Hispania nirudi nyumbani.
Aha, urudi nyumbani.
Sasa
Umetokea Uganda, umekuja mjini Nairobi.
yes, nimetokea Uganda, nimekuja mjini Nairobi.
Sasa uchukue gari uende Hispania ndio uelekee Mara sasa.
Ehe, kwa hiyo huyu alikuwa kunisaidia.
Ehe.
Sasa huyu bwana akaniambia kuna rafiki yangu mmoja ni mchungaji anafanyaga lunch hours.
Mhm.
Wacha twende pale kwake tubarikiwe kidogo, kesho utaondoka.
Alright.
Mwanangu mwenye kipaji akifichiki.
Ah, mwenye kipaji hakifichiki, eh?
Nikafika pale baba, akifichiki. Nikafika pale nikapewa kinanda kwenye lunch hour.
Pale kwenye lunch hour sasa.
Nikakigusa afu nikaekewa microphone, nacheza kinanda naimba.
Wewe mtoto mdogo bado.
Bado nikiwa kadogo kadogo tu, lakini katundu kupita kiasi.
Ehe.
Akatuli.
Maanake mwili wako si mkubwa wakati ule, I'm sure ulikuwa mdogo zaidi.
Nilikuwa mdogo. Basi nikacheza kile kinanda nikaimba.
Mm.
Yule mchungaji akapendezwa na huduma yangu.
Ala.
Tulivyomaliza lunch hour, akamwambia huyo mchungaji, niletee huyu kijana ndani kwenye ofisi.
Ehe.
Kufika pale akaniambia, sasa unafanya huduma hii wapi? Nikamwambia mimi nimetoka huduma zangu huko Uganda.
Uganda, naam.
So nimekuja tu narudi zangu nyumbani. Kule nyumbani unafanya nini? Nikamwambia mimi mcheza tu kinanda.
Nanda. Mm.
Unajua sasa hiyo hata mambo ya, unajua sasa hivi ndugu yangu, sasa hivi ukimuita mcheza kinanda atakwambia nakula aje, ile nyumba nalipa aje.
Nipe hizi hela. Eh. Ehe.
So mimi nilikuwa sina nyumba.
Mm.
Mambo ya kukula mimi umenipa msosi leo, hiyo story imeisha.
Ndio hivyo.
So hayo mengine mimi sitaki kujua.
Nika Ehe.
So huyu mchungaji nikamwambia mimi narudi zangu nyumbani. Akaniambia sasa naomba kutumika na wewe.
Ehe.
Nikamwambia kwa sababu nilipotoka nyumbani niliaga naenda Uganda, naomba niende nyumbani kwanza.
Mwanzo. Ehe.
Alafu nikifika nyumbani niwape taarifa ya mimi ninakuja huku moja kwa moja.
Kenya. Mm.
Maana unajua saa hiyo Nairobi, Tanzania ulikuwa ukiambiwa Nairobi, ukimwambia mtu uko Nairobi anajua umekaa vizuri.
Mm.
Maana ni jiji.
Ehe.
Basi akanikubalia kweli, akanipa mpaka nauli, nikarudi nyumbani, nikawataarifu nyumbani.
Naam.
Baadaye nikakaa kaa kwanza kidogo, sikuja moja kwa moja.
Mm.
Yule mchungaji akaanza kuniita mikutano, nakuja mikutano narudi, nakuja mikutano narudi, nakuja mikutano.
Mm.
So umri pia ukaendelea kusonga.
Aha.
Sasa baadaye ndio nikaja sasa nikapiga kambi.
Sasa wakati huu sasa shule uliwacha kabisa?
Sasa niliacha, maana nilikuwa naondoka nikija mkutano wiki nzima, unarudi kwenye shule ya nani? Alafu unamwambia nini? Alafu saa hiyo mzazi naye unajua zamani ulikuwa hata ukihamishwa shule unaenda na mzazi.
Ehe. Ehe. Mm. Kweli.
Sasa hii watu wanajihamisha shule tu, mtu anaenda tu anapokelewa, twende, bora limesonga.
Wenyewe tu. Ala.
Lakini zamani ulikuwa unaenda na mzazi.
Kweli.
Alafu ulikuwa ukikosa shule zamani unapelekwa na mzazi.
Mhm.
Na mzazi mkifika huko, kama we una makosa, mzazi anakuambia mumuwekelee kabisa.
Ndio hivyo. Siku hizi ni tofauti bwana.
Wekeleeni tena, mzazi anakuangalia kabisa. Alafu zamani ulikuwa unakaguliwa kama umevaa kaptula 5 ama 6.
Kabla hujatandikwa zitatolewa.
Kabla hujatandikwa zinavuliwa, unabaki na moja. Sasa makosa iwe na madirisha, utasikilizia.
Ah. Napenda sana. Anaitwa Mchungaji Hesbon Matwiga, yuko pamoja nasi. Nataka tuchukue break kidogo tu.
Hallelujah.
Kuna wimbo huu unaitwa Unaonaje?
Ndio. Yes, yes.
Napenda sana hii.
Amen.
Lakini kuna watu wamesema mbona kidogo hivi anaonekana yetu nani huyu kaka wa kule Tanzania?
Boti.
Boni Mwaitege. Atatueleza story ya Boni Mwaitege, sio?
Hey.
Baadaye baadaye kidogo, lakini sijui nicheze Unaonaje ama gani?
Twende kwanza Ahadi za Bwana, alafu tutarudi hiyo unaonaje.
Ahadi za Bwana. Alright.
Maana kuna kibao kipya leo pia tunaachilia.
Tunaachilia.
Haleluya.
Haya, wacha tucheze hii Unaonaje msikilizaji, alafu tunarudi tu. Kama una swali lolote kwake ungependa kumuuliza, itakuwa vizuri tena sana. So, samahani, umesema inaitwaje? Ahadi za Bwana.
Ahadi za Bwana.
Alright. Kama una swali lolote kwake, ingia kwenye mitandao, kwenye Facebook page ni Radio Maisha, kwenye Twitter @Radio Maisha, ama pia unatumia @AntonDiema, alafu pia unawasiliana nami pia kwenye Instagram radiomaisha.ke. Alright, itakuwa vizuri. Hii ameifanya na Anastasia, kwa sasa anaitwa Kaki
Anastasia Kiatu Kivue kaki.
Kiatu basi ndio hiyo. Sikiza hii nzuri sana, Ahadi za Bwana ya Mchungaji Hesbon Matwiga.
Kuna Mungu wangu, sina hofu naye. Wapendwa, sina hofu na Mungu wangu.
Oh, yeah.
Sina hofu naye.
Sikia.
Jamani, sina hofu na Mungu wangu. Wo, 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 wo. Sina hofu naye. Wapendwa, sina hofu na Mungu wangu. Hapa Redio Maisha hatuna hofu sisi. Sina hofu naye. Kwa nini? Maana yeye ni mkweli, ni mkweli. Akisema atatenda. Yeye ni mkweli, ni mkweli. Akiahidi atafanya. Alifanya nini?
Aliwaambia toeni jiwe kaburini mwa Lazaro, akaitimiza ahadi yake. Alimwahidi Sara
Oh, oh, oh.
atampa mtoto, Bartimayo akamponya. Ni Mungu we. Ahadi za Bwana ni kweli, za Bwana ni kweli, za Bwana ni kweli maishani mwangu. Ameahidi kunibariki, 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 ni kweli maishani mwangu.
Hey, yo, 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 ni kweli. Ni kweli. Ni kweli maishani
Ameahidi kuniinua, ni kweli, kuniinua, ni kweli, kuniinua mtoto maishani mwangu.
yo, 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 ni kweli. Ni kweli. Ni kweli maishani mwangu.
Ahadi za Bwana ni kweli, za Bwana ni kweli, za Bwana ni kweli maishani mwangu.
Yo, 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 yo.
Yawezekana imechelewa, najua Bwana atatenda tu.
Sikia. Bwana
Yawezekana imekawia, najua Bwana atatenda tu, atatimiza kwa wakati wake, maana wakati wake unafaa.
oh, Bwana
Atatimiza Baba kwa wakati wake, maana wakati wake unafaa. Yawezekana hali yangu sio njema, yawezekana unavyoniona siko sawa, najua ni mwaminifu Baba, najua ni mwaminifu, atatenda tu.
Baba ye hey,
Ndoto zangu zitatimia, maono yangu yatatimia. Kama alitenda Bwana atatenda kwangu, kama alitenda kwa Sara atatenda kwangu, kama alitenda kwa Ayubu atatenda kwangu, kama alitenda kwa Bartimayo atatenda tena.
hey.
Ahadi za Bwana ni kweli,
Ni kweli, ni kweli, ni kweli maishani mwangu.
Ukiamini Bwana ni kweli,
Oh, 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 ni kweli, ni kweli, ni kweli maishani mwangu.
Anainua vilivyo vinyonge, huinusha wenye nguvu.
Haleluya, ni kweli, ni kweli, ni kweli maishani mwangu.
Ni kweli, natumia vilivyo ni kweli Baba, ni kweli,
Yo, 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 ni kweli, ni kweli, ni kweli
Maishani mwangu.
za Bwana ni kweli, za Bwana yo ni kweli.
Ah,
Ni kweli maishani mwangu, ameahidi kukubariki, ni kweli.
ah, kweli kweli
Msikilizaji, ni kweli, utainuliwa, ni kweli maishani mwangu. Hapa maisha kweli, ni kweli za Bwana, tunainuliwa
ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ay, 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 nzuri sana hii.
na Anton mwenyewe.
Anaitwa Matwiga, Hesbon Matwiga amemhusisha Anastasia Kaki katika wimbo huu unaitwa Ahadi za Bwana.
Yeah.
Yaani kikweli tu, ahadi za Bwana ni kweli maishani mwetu, sio?
Ahadi za Bwana ni kweli. Yaani Mungu akisha kuahidi ni tofauti na ahadi za mwanadamu.
Kabisa.
Maana mwanadamu anaweza kukufelisha, anaweza kuahidi alafu kikaumana.
Tumewaona.
Lakini kwa Mungu hakiwezi kikaumana, maana Mungu ahadi zake ni kweli.
Ndio maanake si mwanadamu adanganye.
Si mwanadamu adanganye na aseme uongo.
Kweli ndio hivyo.
Akishasema ndio, wakufuta hakuna.
Napenda sana. Dakika 8 itimie saa 2, saa 3 asubuhi ndani ya Radio Maisha, radio zaidi ya radio. Tuko mbele pamoja. Happy Father's Day kwa kina baba wote wanaosikiza. Leo tuko na very powerful one. Tunaye Hesbon Matwiga, ni mchungaji pia mwanazaburi wetu, powerful testimony.
Hallelujah. Amen. Amen.
Nataka tufanye hivi, tuangalie tu vidokezo, turudi tuendelee na mahojiano. Kwa hivyo usiende mbali bwana.
Yajayo katika habari za sasa.
Itakapotimia saa 3 asubuhi, baadhi ya habari tunazokuandalia ni kwamba wazee wa kaya walaumu vijana kwa madai ya kuendeleza uharibifu wa mazingira. Alright?